Anasema lamma kana yawm Uhud ashrafa Abu Sufyana ala almuslimin. Anasimulia Al-Bara bin Azib kuwa ilipokuwa ile siku ya vita vya Uhud, kwa sababu ni vita ambavyo Waislamu walipigwa baada ya kuasi amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani, akawaonjesha kwa wao kuasi amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Pale Mtume alayhi salatu wassalam alipowaambia ilzamul jabala, lazimieni na hili jabali, wa in ra'aytumuna yatakhattafuna at-tayr la tabrahu makanakum hatta ursila ilaykum. Mtume alayhi salatu wassalam kawachagua wale arrumat, akawaweka juu ya jabal na akawaambia maneno yafuatayo: lazimiana na hili jabali, msiondoke, hata kama mkiona wale ndege wananyakua ile mizoga yetu. Yani Mtume kakadiria, yani hata kama wakiuliwa Waislamu na ndege wakawa wananyakua ile mizoga ya Waislamu, lan tabrahu makanakum, msiondoke sehemu zenu, hata ursila ilaikum, mpaka nikutimilizieni mjumbe wa kukuamrisheni sasa ondokeni. Masahaba wa Mtume walipoona Waislamu mwanzo wanashinda, na wakaona wale wanawake wa kikafiri wa Kikureishi wamekunja zile nguo zao mpaka saki zao zinaonekana miguu yao, wanakimbia. Waislamu wakaona makafiri wameshinda, wakateremka kwenda kuwasaidia Waislamu wenzao kuokota ngawira. Nini kilichowapata? Hii ndiyo siku ambayo Al-Bara ibn Azib anasimulia, ilipokuwa siku ya vita vya Uhud, yule Abu Sufyan kabla hajasilimu wakati huo aliwachungulia Waislamu, faqal afil qaumi Muhammadu thalatha marrat, akasema Abu Sufyan kabla hajasilimu, je, katika ninyi huko yuko Muhammadi? Akasema maneno haya mara tatu. Fanahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an yujibu. Mtume alayhi salatu wassalam akawakataza masahaba zake wasimjibu, wanyamaze kimya. Thumma qal afil qaum ibn Abi Quhafata, je, katika ninyi huko yuko Ibn Abi Quhafa, yani Abu Bakar Siddiq yuko hai? Thalatha marrat, watu kimya. Akarudia tena afil qaum ibn al-Khattab, je, katika ninyi huko kuna Umar ibn al-Khattab yuko? Watu kimya. Thumma raja ila ashabihi, Abu Sufyani akarudi kwa watu wake, akaenda akatangaza, haulai qad qutilu, hakika hawa watu watatu washauliwa. Hadithi sahihi iko ndani ya Al-Bukhari. Hawa watatu washauliwa. Hadithi inasimulia fama malaka Umar nafsahu hatta qal Umar ibn al-Khattab, baada ya yule Abu Sufyani kupeleka uongo kwamba hawa watu watatu wameuliwa, Umar ibn al-Khattab hakuimiliki na kuizuia nafsi yake, akamjibu akamwambia, kadhabt wallahi ya adu wallah, umesema uongo ewe adui wa Allah, bali wewe una yale ambayo yanakuchukiza, kwa maana wako hai utachukia kwa hilo. Abu Sufyan kabla hajasilimu, riwaya inasimulia thumma akhadha yartajiz, kisha akaanza kuimba Abu Sufyan maneno yafuatayo, anasema ulu Hubal, ulu Hubal, anaimba kwa furaha. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba zake, ala tujibu, mbona hamumjibu huyo? Maana ya maneno haya, yule Abu Sufyan anamsifia yule mungu wao wa pale Maka, Hubal, ulu, kwamba umekuwa juu wewe Hubal, kwa maana umeshinda, sisi tumeshinda kwa sababu yako. Mtume anawaambia masahaba, mbona hamumjibu? Qalu, masahaba wakasema, Naqul, twasemaje, tumwambie nini? Qala qulu, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia semeni, Allahu a'la wa ajal, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu zaidi na ni mtukufu zaidi. Abu Sufyani akarudia tena akawaambia Waislamu, lana Uzza wala Uzza lakum, sisi tuna Mungu mwingine anaitwa Uzza, ndiye aliyetutia nguvu sisi ya kukupigeni ninyi, na ninyi hamna Uzza. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, afala tujibu, mbona hamumjibu? Qalu ya Rasul Allah ma naqul, masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, twasema nini? Qal qulu, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia semeni, Allahu maulana wala maula lakum, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutunusuru sisi na ninyi hamna wa kukunusuruni. Ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini katika maisha haya ya dunia na katika ile siku watakaposimama mashahidi kushuhudia kwamba mitume wamefikisha ujumbe kwa umma zao.